Watekaji nyara waliowateka nyara wasichana karibu 300 wa shule ya bweni kaskazini mashariki ya Nigeria Ijumaa juma lililopita wamewaachilia wasichana hao. Kulingana na utawala wa jimbo la Zamfara ambako wasichana hao walitekwa nyara, wasichana hao wako salama mikononi mwa vitengo vya usalama na hakuna kikombozi chochote kilicholipwa na serikali. Taarifa za awali zilidai kwamba wasichana 317 walitekwa nyara katika shambulizi lililofanywa na wapiganaji zaidi ya 100 waliokuwa na bunduki katika shule moja ya upili ya wasichana, ingawa baadaye serikali ilisema waliotekwa walikuwa 279. Mwezi Desemba mwaka 2020, zaidi ya wavulana 300 walitekwa nyara katika shule moja katika jimbo la nyumbani la Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria, wakati kiongozi huyo alikuwa ziarani katika jimbo hilo la Katsina, japo baadaye waliachiliwa huru. Isisahulike kwamba mnamo mwaka 2014 wasichana 276 walitekwa nyara na kundi haramu la BokoHaram huko Chibok, na hadi leo wengi wa wasichana hao hawajawahi kukombolewa. Kwingineko, rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amepatikana na hatia ya ufisadi na kutumia vibaya madaraka kwa maslahi ya kifedha. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 66 ambaye alikuwa rais wa Ufaransa kuanzia mwaka 2007 hadi 2012 amehukumiwa Jumatatu baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kupata taarifa kutoka kwa hakimu mwandamizi mwaka 2014 kuhusu kesi iliyokuwa ikimhusu. Sarkozy amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela na kifungo kingine cha miaka 2 ambacho hakimlazimu aende jela. Wataalamu wa sheria hata hivyo wanasema hakimu ametoa hukumu kwa namna ambayo Sarkozy hatalazimika kufungwa jela. Mahakama imesema Sarkozy anaweza kuwasilisha maombi ya kutumikia kifungo chake nyumbani, ambapo atavishwa bangili ya kielektroniki yenye uwezo wa kuwafahamisha maafisa wa usalama kule aliko. Sarkozy pia atafika mahakamani baadaye mwezi huu akiwa na watu wengine 13 kwa shtaka jingine la kutumia fedha haramu kugharamia kampeni yake ya urais mwaka 2012. Aidha, Sarkozy anatuhumiwa kufadhili sehemu ya kampeni yake ya uchaguzi ambao alishinda mwaka 2007 kwa fedha kutoka nchini Libya. Anashutumiwa kwamba alipokea pesa za kufadhili kampeni zake kutoka kwa kiongozi wa zamani wa Libya, Kanali Muammar Gaddafi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.